Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yeah, once again tumekutana tena ndani TV. Karibu sana, langu jina ni DCB na hizi ni entertainment story ambazo kila wakati tunakusogezea kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya story ambayo sasa hivi imetufikia mezani ni kuhusiana na story ya msanii ambaye anafanya poa sana kibongobongo, nikimzungumzia Harmonize. Of course siku ya jana Harmonize ambaye sasa hivi anajiita Jeshi bwana alitangaza kwamba anafungua mgahawa ambao utakuwa unaitwa Konde Boy Mgahawa, lakini pia tulishuhudia aliposti picha ambapo gari linaonekana limeandikwa Konde Boy Mgahawa. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ina maana Harmonize atakuwa anafanya biashara ya kusambaza vyakula mitaani kama jinsi ambavyo anafanya mwanadada Shilole na Shishi Food. Lakini siku ya leo Harmonize amejitokeza na kukanusha kwamba hatafanya biashara ya kuuza chakula, lakini kitu ambacho atakifanya atakuwa anagawa chakula bure kabisa, hatouza kama watu jinsi walivyotafsiri. Na siku ya leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sisi picha ya Konde Boy Mgahawa gari, lakini pia ameweza kuwasanua Watanzania kuwa hatouza chakula bali atagawa bure kabisa mitaani, anagawana na wana ambao hawana uwezo wa kujitafutia. So kitu ambacho alikiandika baada ya kuposti hiyo gari yake, Harmonize aliandika yafuatayo: Free free food bure coming on your street in a few days, akimaanisha kwamba chakula cha bure kabisa kinakuja ndani ya mtaa wako hivi siku za karibuni. Lakini pia kaendelea kwa kuandika, maana kuna watu wanajua ni biashara, yani Jeshi atauza wali, mtamuua na pressure dada yangu kipenzi Shilole. So design kama anawasanua kwamba watu walitegemea kwamba ataingia mtaani kuuza wali, lakini waache bwana, yeye hatauza wali. Wakiendelea kuzungumza hivyo watamuua na pressure dada yake Shilole, kwa sababu ingekuwa kama ni kweli na yeye anaingia kufanya biashara ya kuuza chakula kama ilivyo sasa hivi Shilole anavyouza, basi ingekuwa ni competition moja kubwa sana. Tunafahamu kwamba Shilole na Shishi Food ana supply vyakula kwa mastaa wengi sana pale Dar es Salaam. So kitu ambacho kamsanua ni kwamba watu wamuondolee pressure Shilole bwana, yeye hatauza chakula. Lakini pia kaendelea kwa kuandika kwamba hii itakuwa ni bure kabisa kwa wanangu wa mtaani ambao bado mambo yao hayajakaa kwenye laini. Sisi sote ni wa Mungu mmoja, sitokula na kusaza, tutagawana. So ndo kitu ambacho anakifanya, atakuwa anagawa chakula bure. Lakini pia kamalizia kwa kuandika the United States of Konde Gang one love, lakini pia kamalizia kwa kuandika hashtag Konde Boy Mgahawa. So ni mgahawa ambao sio atakuwa anauza chakula, bali atakuwa anagawa bure kabisa, anagawana na washikaji wa kitaa, wote ni watoto wa Mungu mmoja, lakini hawezi akala chakula na kusaza wakati kuna watu ambao wanashindwa kabisa kupata hicho chakula. So kitu ambacho anakifanya ni kugawana. So drop your comment kwa kile ambacho Harmonize katusanua kwamba hatauza chakula, lakini atakuwa anagawa bure kabisa mtaani, anagawana na washikaji. Unamuoneje kitu ambacho Harmonize kaamua kukifanya? Lakini tunajiuliza maswali mengi kwamba atakuwa anatumia system gani ya kugawa chakula bure kabisa mtaani. Lakini tumeona gari yake ya Konde Boy Mgahawa, watu wanajiuliza labda atakuwa anapita mtaani na gari ambayo imebeba chakula, lakini atakuwa na distribute kwa watu ambao wanahitaji chakula kwa mfumo huo hapo. So yetu macho kutazama na masikio kusikia kitu ambacho kitatokea hivi siku za karibuni. Langu jina ni DCB.